Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunazidi tu kuangaza kaunti ya Nyandarua, na tumeweza kumsikiza Gavana Badilisha hapo akiwa anazungumzia mipango yake ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata maji na pia wananchi katika kaunti hiyo hawakosi maji. Mwangi, wewe ulikuwa kansela kuanzia mwaka wa 2007, lakini kuna tatizo hili ambalo limetajwa kuhusiana na mfumo wa maji ama maji safi kufika katika majumba ya watu. Je, hali ilikuwa vipi wakati huo na imerekebishwa hadi kiwango kipi?
Ni kweli Mashilimo, hali ya maji katika kaunti ya Nyandarua imekuwa haikuwa tumesambaza maji kwa ukweli, na wakati nilikuwa chairman wa Ol Kalou Town Council ndio mara ya kwanza tulipata maji ya gravitational kutoka Aberdare. Tulipatiwa pesa na serikali ya Japan na nikaweka mradi ya milioni 115, tukawa tuko na maji safi at least katika Ol Kalou Town Council, lakini hiyo maji bado ikawa haijatosha, na unajua ile town imekuwa ndio headquarter ya Nyandarua County, na kwa wakati huu bado ile maji haijatosha juu unakuta ina mgogoro kati ya kule imetoka, kuna wakulima wanataka kulima nayo pale tumetoa maji na ingine inahitajika iende town, lakini inafurahia serikali ambayo tuko nayo kwa maana wameinvest kwa mambo ya maji. Kuna borehole na sana sana katika area ya Ol Kalou, katika Kaimbaga Ward, in every 1 kilometer kuna borehole. Kwa hivyo hii inasaidia kusupplement mambo ya maji katika na reticulation ya maji katika area hiyo. Pia nafurahia kwa maana serikali ya governor Badilisha kwa hii mwaka tumezindua ile damu ambayo kwa maana tumekuwa katika Nyandarua tumekuwa tukisema wakati wa wakoloni kulikuwa na dams mingi sana, over 260 dams ambazo zilikuwa zinapatia wazungu maji. Mchanga imerudi, na kwa wakati huu going forward tunataka dams zile ziwe desilted, na example ni Mobi Dam. Mobi Dam iko katika Kaimbaga Ward. Wakati hii ninapozungumza hapa, wakulima zaidi ya 2000 wakulima and households wanalima na maji ya Mobi Dam. Hii ilikuwa damu ya wakati wa mzungu. Kwa hivyo ni very practical. If we desilt, tukidesilt hizi dams, 260 dams katika Nyandarua mzima, for sure mambo ya kilimo ita improve. Kwa maana wakati huu tuko na maji ya borehole kule Mobi, na tuko na maji ya kulima ya irrigation kutoka. Kwa hivyo hatujaachilia ile maji. Ikifanyika hivyo katika area yote ya Nyandarua, ni kweli mambo ya ukulima itapinduka na wakulima watapata maji ya kulima na tuwe na kilimo biashara. Yes.
Maureen, kuna hili swala la miradi ya maji kwa jamii ambayo imesemekana kwamba hiyo miradi ni kama usimamizi haupo ama usimamizi sio bora. Hebu tueleze hali iko vipi?
Okay, asante. Hali ya usimamizi wa maji haswa kuna wakati ulikuwa umefika storage za maji ama kwenye maji intakes zime nini juu ya watu kukata miti sana, maji kwa mito inakauka. Saa vita inakuja kwa sababu watu wenye wako juu pahali intake iko, unapata wanataka kulima sana na ile maji. Kwa hivyo watu wenye wako ile side ingine ya chini unapata hawana maji. Kwa hivyo wakati wenye Mheshimiwa Badilisha aliamua wacha tupande miti, miti ikajaa, storage ikakua, kujenga tanks, dams, hata ku enlarge the intake, ili unapata kwa mfano kama mto wa Keja, mto wa inaitwa EAC, unapata maji mingi imetoka Aberdare ndio inakuja, na unapata Aberdare ndio inapea mpaka kitu kama Sasumua, Nyandarua ndio inapea Nairobi maji. Lakini miti ikikatwa sana, storage maji inakauka juu hakuna Vile maji inaweza juu miti imekatwa, lakini wakati wenye miti imepandwa kama saa hii maji iko boreholes, kama venye mwenzangu amesema, kutoboa boreholes, a lot of boreholes imesaidia sana, kwa sababu watu wameacha tu kuangalia ile mto, wameangalia mpaka maji ingine ya borehole na wanaweza mpaka irrigation inaenda through. Kwa hivyo kutokana na mabadiliko ya county tunaona iko maji saa hizi hatuwezi lia sana kuhusu maji, na sana sana side ya yenye imeguza Nyandarua hii ya Aberdare like North Kinangop na Kipipiri maji iko.
Naam. Wanjiru, kuna hili suala la ziwa Olbolosat ambalo kwa sasa limekauka. Na wewe ulikuwa waziri wa maji na mazingira katika utawala uliopita wa Francis Kimemia. Labda unaweza kutueleza ni mipango gani ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba yale maeneo ambapo maji yanapatikana watu hawafiki katika maeneo hayo, hususan wakati kama huu ambapo baadhi ya maeneo hayo yamekauka?
Asante sana. Kwanza kabisa nikubali niongeze kidogo tu kuhusu mipango ya maji, kwa sababu kuna swala ninasikia Maureen bado hajaiguza vizuri sana, ya kwamba mifereji na zile systems za maji Nyandarua ilikuwa za zamani za kale. Kwa hivyo imeharibika, ingine inamwaga maji na ile management ilikuwa ya kitambo sana. County government saa hii tukishirikiana na bunge tuko process ya kupitisha sheria ile inaitwa Nyandarua County Water Act. Na hiyo act tukiipitisha italeta mipangilio mwafaka ya vile tutamanage maji ya county ndio maji yote yaweze kufikia watu. Pia kwa budget ya county tumeweka pesa ya kuimprove hizo pipelines, kuimprove the water systems. Kila wodi iko na zaidi ya milioni 10 ya mifereji ya kuenda kufanya reticulations kwa those big water project, kwa sababu zingine ni za kitambo sana na population imegrow. What we are doing is tunaweka mifereji kubwa kiasi kama hiyo mheshimiwa amesema, na pia kuna project ya Ol Kalou, because unajua Ol Kalou sasa ndio imekuwa headquarter ya county. Mfereji ile ilikuwa inafanywa maji tangu kale ndio ilikuwa, lakini sasa tuko na project kubwa sana inaitwa Ol Kalou Water and Sewerage Company. Over 600 million imeweka mfereji kubwa, matank na treatment plant ndio system zikuwe sawa. Pale kwetu nikiongelelea maneno ya Lake Olbolosat, mimi mwenyewe napata maji yangu ya kukunywa kutoka spring inaitwa Kamukunga pale Lake Olbolosat. Na kuna mradi kubwa sana inaitwa Karagoini Water Project. Hiyo mradi imeweza kusave watu kama 70,000 households, na county Governor Badilisha ametuwekea mifereji kwa system kama huko
Kutoka kwa hii spring sasa.
Yes, kwa spring kuna pumps za kupump maji. Of course sasa tunatumia stima, lakini tuko kwa mpango ya kuweka solar ndio bei ya maji iende chini.
Lakini sasa kwa ziwa Olbolosat lenyewe ambalo limekauka, na mpango gani kuhakikisha kwamba hilo eneo watu hawafiki na kuzuia njia kwa mfano, ili wakati ambapo ukame utaisha maji yaweze kurejea katika ziwa hilo?
Nikikuja kwa ziwa, hiyo ni pride ya Nyandarua, na hiyo ziwa ni peke yake ziwa katika Central Kenya, na tunasema ni Highland Lake in the Central Kenya. Na ni haisaidii Nyandarua peke yake, inasaidia mpaka Laikipia, Isiolo, Samburu, all the way to the Ethiopia. Lakini kwa sasa imekauka, unaweza pita na upite ile upande ingine. Lakini ile county government mikakati tumefanya, kwanza tumepitisha sheria inaitwa Nyandarua Climate Change Act. Ile act inasema how do we mitigate on the climate change effect, na zingine ni kama zenye zinaharibu ziwa letu. Pili, Nyandarua County Assembly, we are working on an environmental act ndio tuzuie watu kulima kwenye mito, na wakitoa nyasi na vitu zingine mchanga inaingia kwa lake, kwa sababu vile tunaona kwa sasa watu wamelima kando na ziwa, So ile maji ilikuwa inakuja kwa ziwa haingii tena. Tukiweka hiyo sheria, watu wataonyeshwa lima hapa grass strips, weka hapa arrowroot plants na zile plant zingine zenye zitazuia maji. Apart from that, the county government imepitisha kitu tunaita the Lake Management Plan ya Lake Olbolosat, mipango ya vile tutaweza kuangalia hilo ziwa. Na juzi county government, mimi mwenyewe nilipeleka motion bunge ya kupetition Senate ati hiyo lake iko gazetted under NEMA, lakini sasa tunataka ikuwe gazetted under the Kenya Wildlife Service so that inafensiwa around like the way we did in our Aberdares. Tunaona ng'ombe zikitoka za Wamasai zinakuja zinaingia kwa ziwa, kila mtu anakuja anaingia kwa ziwa, lakini hiyo ziwa ikiwa under the KWS
Italindwa.
Italindwa vizuri.
Aha. Mtazamaji, tunazidi tu kuendelea kusikiza mipango ya kaunti ya Nyandarua. Hebu sasa tumsikize Gavana Badilisha kuhusiana na mipango alionayo kuhusiana na barabara katika kaunti hii. Sasa kwa masuala ya barabara katika kaunti ya Nyandarua, baadhi ya barabara hali yake si nzuri. Umefanya nini tofauti kuimarisha hii hali ya barabara? Maana hata tulivyotoka nyumbani kwako tuliona kuna baadhi ya sehemu ambazo ujenzi unaendelea.
Nafikiri ni vizuri umesema kwamba uliona ujenzi unaendelea, na hapo ndio tuko. Tumeshukuru Rais, hiyo barabara ambayo tumepitia yeye alitupatia, na unaona contractor ako njiani. Na sisi tangu tuchukue ushukani tayari kilomita kama 1000 hivi tumefanya maintenance, grading na mambo kama hayo, na sisi tuko na mpango na tuko na target yetu ya kwamba katika mwaka wa 2025 barabara zetu zote za Nyandarua tutakuwa tumezitengeneza, kwa sababu tuko na machinery zetu na tuko na mpango ambaye ya kurekebisha hizo barabara. Na nafikiri vile tutakapokuwa tukitembea utaona barabara ambazo sasa tumezitengeneza tangu tuingie katika serikali. Tumeweka mara vizuri, tumezipanua, sasa barabara zinaweza zipitika na gari zinapitana, kwa sababu katika manifesto ya Badilisha, infrastructure ama vile barabara ndio kitu ambayo tumekipatia kipaumbele kabisa, na wale mawaziri wangu wanajua, wale wafanyikazi watu wa Nyandarua wanajua ya kwamba barabara ndio itakuwa ufunguo wa uchumi wetu wa Nyandarua. Na kwa hivyo hapo sisi hatucheki na mtu, na sisi tunasema tunaitekeleza ambayo inafaa, na tumeweka mipango ya kuzuia, kwa sababu pesa mingi zinapoteaga hapo, pesa zinaenda, unakuja contractor wanafanya kazi vile haifai, lakini tumekubaliana tukipea mtu contract lazima afanye, na tunafanya mara mbili. Kuna zile tunapeana contracts, tenders na watu wanafanya, na kuna zile zinafanywa na idara yetu ya infrastructure ya roads and transport, na tuko na unit 5 ambaye kila unit iko na grader, iko na hii ingine ina ya kufinya, iko na lori, iko na hizo mashini. Wewe unajua zile zinaunda barabara.
Kwa hivyo Mlizinunua ama mlizipata zilikuwepo?
Tulizinunua sisi county, tulinunua at a cost ya half a billion, na tunazidi kuongeza na tunazidi kuziongeza, na tuko na mpango kwa wakati huu. Wakati niliingia zilikuwa zimepeanwa kwa mtu binafsi alikuwa anatunza, lakini tukaona pesa mingi inaharibika pale, utunzaji haukuwa mzuri. Lakini kwa sasa sisi ndio tunaimanage. Tumetengeneza timu inaitwa SDU, ambao sasa kila sub county iko na viongozi, alafu wale viongozi wetu sub county administrators ndio chairman, na tuna yule mtu ya technical person kutoka engineer naye ndio secretary. Tumeweka ward admins wako pale, tumeweka MCA, kila MCA ametupatia mtu mmoja. Tuko na kamati ya watu 13 ambayo ina manage, na ninahakikishia watu ya Nyandarua ya kwamba ile wimbo imekuwa ikiibwa hapa ya barabara baya itakuwa thing of the past.
Tukienda mbele.
Na sasa nikisoma manifesto yako kuna jambo ambalo ulitaja kwamba kuna ile unataka kuhakikisha wale wananchi hata kuanzia kwa vijiji wana viongozi wao ambao wanahusika katika utendakazi. Je, wao wanahusishwa katika huu ujenzi wa barabara?
Wao wanahusishwa kwa sababu wao ndio tunaita mkutano kule katika kijiji. Wao wenyewe wanafanya prioritizing ya kusema ni barabara gani tuanzie naye, ile ambaye sasa wanapitishia mizigo yao, watoto wao wanapita wakienda shule, labda ina connect soko ambao wana hifadhi hitaji sana, na hiyo ishafanyika na tayari mpango uko tayari. Sasa sisi tumeanza sasa kuimplement, na pia tumepatia wale ward administrators wetu nguvu na tumewapatia target. Kila wiki wana report. Tuko na WhatsApp group ambaye mimi mwenyewe naangalia ward administrator amefanya kazi gani kwa kila wiki, amekutana na vijiji vingapi, ni maendeleo gani inaendelea kule. Hiyo tunafuatilia. Ikifika katika sub county pia tuko na WhatsApp group ambaye mimi gavana niko pale. Alafu pia ikifika katika kiwango cha county, kila waziri by Friday tuko na WhatsApp group ambaye ana post mambo yote ambayo amefanya katika department yake, iwe ni ya barabara, iwe ni ya health, iwe ni ya agriculture. Kwa hivyo mambo hii tunafuatilia. Ile uongozi ambao tuko naye hapa ni ile inaitwa ya hands on, sio ile ya unawachiria. Hii ni ile tunafuatilia na tuna advise, na pia tunakuwa na cabinet meeting kila wiki kureview ile wiki imepita, je, tulitoka wapi, tumefika wapi? Na hiyo imetusaidia sana kwa sababu imetufanya sisi kujua mambo mengi sana ambaye hatukujua. Wakati sisi hatukujua hii Nyandarua inaweza kuwa tourist attraction. Tayari tumeanza mpango wa kujenga a museum pale Engineer, kwa sababu mazingira yetu, nakumbuka the famous Happy Valley Homes ziko hapa, na hata leo kabla hujaondoka nitakupeleka moja uone. Wewe unajua speaker of the National Assembly wa kwanza Kenya aliishi hapa Nyandarua na nyumba yake iko pale, nitakupeleka.
Sasa huu mpango wa miji ya Nyandarua, je, kuna namna yote ambayo imehitilafiana na ule ujenzi wa barabara? Maana kuna baadhi ya maeneo ya barabara ambayo watu wamenyakua.
Hiyo ni kweli kwa sababu unajua kwanza haswa watu wetu hawa wa mkoa wa kati hawa na mchanga ni marafiki. Kwa hivyo unaweza kuta saa ingine wamesongeza kidogo, lakini tushakubaliana na serikali kuu na hawa ndio tunatafuta. Tumekaa chini na commissioner na tumeweka mpango, yeye pamoja na ma DCC wake na ma ACC na ma chief. Sisi tumekubaliana kwa vile serikali hizi mbili zinafanyia Wanjiku mmoja, tumekubaliana kazi yao, tumewapatia budget ili waweze kwenda kule na surveyors wetu na wapime hizo barabara. Wakishamaliza, sisi kama county naye tunarudi sasa kuzifanyia kazi. Hiyo ndio mpango tuko naye, kwa sababu sana sana wale ndio wanahusika sana na mambo ya kudeal na wananchi kisheria na mambo kama haya, na sisi ni watu wa kufanya kazi. Hiyo ndio mpango iko tayari. Kuna barabara kadhaa zimefunguliwa kwa njia hiyo, na sisi tunafuata na matrakta yetu tukizirekebisha. Kwa hivyo hiyo iko, lakini kuna vile tunaihandle na wananchi wameanza kuona umuhimu. Saa zingine wanakasirika kidogo, lakini barabara inapofunguliwa na kutengenezwa vizuri, wanaona ala, kumbe hata inatusaidia.
Gavana, asante sana. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Pia tutakuwa tunawasikiza wananchi wa kaunti ya Nyandarua.
Barabara hazikuwa zinapitika vizuri, kwanza kukinyesha ilikuwa haipitiki kabisa kabisa, watu wa pikipiki wanateta, pikipiki zao zinaharibika juu hiyo barabara ni mbaya sana. Kwa sasa hii tunashukuru sana, hizo barabara zimetengenezwa vizuri, tunasema asanti.
Kuna barabara kama hii iko hapa ya kwenda Salama. Hiyo barabara imekuwa inatusumbua sana, kukwama, kukinyesha tunakwama sana, hata kuenda baada ya Salama inakuwa shida sana. Ningeuliza mbunge wetu kwa sababu
Barabara zote za Ritaya zimekuwa shwari kabisa.
Hapo mbeleni zilikuwaje?
Zilikuwa chafu kabisa, hata mvua ikinyesha magari hazikuwa zinaingia. Lakini sasa zinaingia. MC wetu amefanya kazi kwa kweli.
Tukiwa na mama tuko nyumbani.
Mimi nitaongea upande wa bodaboda juu mimi ni mfanyikazi wa bodaboda. Mairo Inya hakuna shade hata moja tumetengenezewa na county government ya Nyandarua. Kukinyesha tunanyeshewa, tumekaa nje ama tunaenda kwa nyumba za wenyewe, kwa maduka. Ningewauliza watujengee angalau shedi hata kama ni mbili ama tatu ikiwezekana.
Hatukuwa na drainage hata kidogo, yote ilikuwa imeharibika. Sasa kutoka tuchaguliwe serikali iko na miezi 7, sasa tunaona maendeleo. Na sasa kuna barabara iko hapa Mailo 4 hapa hipo. Kuna barabara iko hapo na ingine iko kwa Jora na ingine iko hapa Mongetho. Hiyo barabara kutoka sijui kwa wakati Nyandarua itengenezwe, hiyo barabara haijaguswa na mtu. Milika ndio wa kwanza.
Naam, mtazamaji, hao ni wananchi kutoka kaunti ya Nyandarua wakiwa